Bismillahirrahmani Rahimi, ninaandika upweke Mola Manani, chini yako naanguka, fadhili uwingi gani kwako nimenemeka, jismani na rohoni kimeujiza hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Tupo katika tawi la Tarime mjini na mbele yenu hapa niko na mwanafunzi kwa majina atajitambulisha. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed kutoka tawi la Tarime.
Naam, Asha Muhammad. Katika hadithi neno diraya maana yake nini? Naelezea pia.
Diraya kwa Kiarabu inamaanisha kiakili na ufahamu. Katika elimu ya hadithi inamaanisha kuchunguza hadithi kiakili kwa njia zifuatazo: hadithi isiyo kinyume na Qur'ani, isipingane na Qur'ani, hadithi isiyo kinyume na suna za Mtume na matendo ya masahaba kwa ujumla, hadithi isipingane na jambo lililoonekana kwa macho au tukio lililotukia hasa.
Naam. Riwaya maana yake ni nini? Naelezea.
Riwaya maana yake masimulizi. Katika istilahi ya elimu ya hadithi inamaanisha kujua ni akina nani wahadithia hadithi fulani za Mtume, walikuwa waaminifu kiasi gani na walikuwa wana kipawa cha kuhifadhi maneno kiasi gani.
Asante. Sanad maana yake nini? Naelezea.
Sanadi ni mnyororo wa wasimulizi, kwa njia yake humfikia msimulizi, humfikia imamu wa hadithi aliyekusanya hadithi. Hadithi hiyo huitwa sanadi.
Hadithi marfuu maana yake nini?
Hadithi marfuu katika hadithi ni hadithi ambayo sanadi yake msimulizi anasema yeye alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kadha au alitenda kadha, kama ilivyo katika hadithi ya Bukhari. Hadithi ya Umar alisema kwamba yeye alimsikia mjumbe wa Allah akisema matendo hutegemeana na nia.
Hadithi muttasili maana yake ni nini?
Mutasiri maana yake iliunganika, ni ile hadithi ambayo sanadi yake imeunganika wala iko katika popote katika mfululizo mzima, yaani katika mfululizo wa simulizi hakuna jina hata moja la msimulizi lililoacha kutajwa.
Asante. Na mursal, hadithi mursal maana yake nini?
Mursal ni hadithi ambayo sanadi yake haikufika mpaka kwa sahaba, bali tabii. Tabii anasema kwamba mimi nilimsikia mjumbe wa Allah akisema kadha au akitenda kadha. Tabii sio mtu aliyewahi kumuona Mtume katika hali ya imani, na akisimulia hadithi, bila shaka hadithi hiyo kaisikia kutoka kwa sahaba, na sahaba huyo hakutajwa katika sanadi.
Hadithi munqati maana yake ni nini?
Hadithi munqati maana yake iliyokatika ni ile hadithi ambayo katika sanadi yake msimulizi mmojawapo mithali ya Mtume hakutajwa. Kwa hiyo mfululizo wa masimulizi umekatika.
Na hadithi mutawatir maana yake ni nini?
Mutawatir ni hadithi ambayo mradi wake ni wa wazi na wasimulizi wake ni wengi hadi akili haiwezi kuwakadhibisha.
Hadithi mashhur ni nini?
Hadithi mashuhuri ni hadithi ambayo wasimulizi wake hawapungui kuliko watatu katika sehemu yote ya sanadi.
Na hadithi aziz?
Hadithi ni hadithi ambayo katika sehemu yoyote ya sanadi wamebaki wasimulizi wawili, na pia katika sehemu yoyote ya sanadi wasipungue kuliko wawili.
Nielezee kuhusiana na hadithi gharib.
Ni hadithi ambayo katika sehemu fulani ya sanadi msimulizi amebaki mmoja tu.
Hadithi sahihi maana yake ni nini?
Sahihi ni hadithi iliyosimuliwa na wasimulizi waliojulikana kuwa wakweli na waliodumu katika kusema ukweli, watawa waaminifu na wenye kusali na wenye kusimamisha sala
Funga sawa.
na wenye kufunga saumu
Nielezee kuhusiana na hadithi aziz.
Azizi ni hadithi ambayo katika sehemu yoyote ya sanadi wasimulizi wake wamebaki wawili, na pia katika sehemu yoyote ya sanadi wasipungue kuliko wawili.
Na nielezee kuhusiana na hadithi gharib.
Gharibu ni hadithi ambayo katika sehemu fulani ya sanadi amebaki msimulizi mmoja tu.
Nielezee kuhusiana na hadithi sahihi.
Hadithi sahihi ni hadithi ambayo wasimulizi wake wamejulikana kuwa wa kweli na wamedumu katika kusema ukweli, watawa, waaminifu na wenye kufunga saumu na wenye kusimamisha sala na wenye kujiepusha na makatazo, na uwezo wao wa kuhifadhi ni madhubuti sana na ufahamu zao ni nzuri sana, na hadithi hiyo ni muttasil.
Asante. Nielezee kuhusiana na hadithi hasan.
Hasan ni hadithi ambayo wasimulizi wake wanazo sifa zilizo katika hadithi ya sahihi, lakini mmojawapo msimulizi uwezo wake wa kuhifadhi sio mzuri sana.
Sawa. Na nielezee kuhusiana na hadithi dhaifu.
Hadithi dhaifu ni ile hadithi ambayo wasimulizi wake hawanazo sifa zilizotajwa katika hadithi hasan. Mfano, msimulizi mmojawapo ni dhaifu kukumbuka vizuri ama anatilia mashaka katika uaminifu wake.
Sawa. Sawa, nielezee kuhusiana na hadithi maudhu.
Maudhuu ni hadithi ya uongo iliyozushwa na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema maneno hayo katu.
Nielezee kuhusiana na hadithi makbul.
Makbul ni hadithi ambayo ni sahihi na hasan, yaani makbul iliyokubalika.
Pia nielezee hadithi mardud.
Maudhuu ni hadithi iliyokataliwa, ndio maudhuu na dhaifu.